Habari za asubuhi na karibu kwenye mkutano wetu wa Teams. Natumaini kila mmoja atakuwa anaweza kunisikia. Tunawakaribisha sana kwenye kikao chetu cha leo ambacho ni mwendelezo wa vikao vya kila wiki ambavyo tunakuwaga navyo. So kwa wiki hii tutakuwa tunaongelea ripoti ya soko la hisa kwa nusu ya kwanza ya mwaka, ambapo itacover kuanzia January mpaka Julai tarehe 15. Kwa hiyo tutaona yaliyojiri kwenye soko letu na factors tofauti tofauti ambazo zimesababisha hizi metrics ambazo tutaenda kuziona. Kwa hiyo presentation yetu itacover vitu tofauti tofauti kama general market turnover, yani mauzo yaliyopita kwenye soko la hisa, lakini turnover leaders, tutaona top gainers na top losers, tutaona activities za cross listed companies, tutaona DSE index results na corporate actions. Kwa hiyo
Nisimame hapa.
kama utakuwa haujamute mic yako, tunaomba tafadhali uweze kuimute ili tuweze kusikilizana vizuri. Okay, kwa hiyo tukianza na general turnover katika soko la hisa la Dar es Salaam, tunapokuwa tunaongelea market turnover au turnover kama neno, hii tunaongelea kwamba ni idadi ya mauzo. Kwa hiyo kama tunavyoweza kujua kwamba kwenye soko la hisa bidhaa ambayo inakuwa inauzwa na kununuliwa ni shares. Kwa hiyo the number of sales au idadi ya sales ambazo zimeweza kufanyika kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, hiyo ndio inajulikana kirahisi kama market turnover. Kwa hiyo tunaona kwa nusu ya kwanza ya mwaka kumekuwa kuna ongezeko kubwa katika mauzo kwenye soko letu la hisa la Dar es Salaam ukicompare na nusu ya kwanza ya mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona kwamba kumekuwa kuna improvement sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna ongezeko la mauzo hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 327.77 kwa nusu ya kwanza ya mwaka 2025, ambapo hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 204 ukicompare na market turnover au idadi ya mauzo kwa shilingi za Kitanzania iliyokuwepo kwa mwaka 2024, ambayo tunaona kwa half ya kwanza ya 2024 kulikuwa kuna idadi ya mauzo ambayo iliweza kuwa equivalent na bilioni 107 kwa ile first half ambayo ni 2024. Kwa hiyo ukicompare milioni 107 mpaka kufikia bilioni 327 tunaona ni ongezeko la zaidi ya asilimia 200 ambapo ni ongezeko kubwa. Kwa hiyo hii inaendelea kuonyesha kwamba kuna wito mkubwa au kuna ukuaji mkubwa katika soko letu, kwamba watu wanazidi kuamini soko la hisa la Dar es Salaam, lakini pia activities za soko zinazidi kuongezeka, hivyo inapelekea pia turnover hii kuweza kuongezeka. Lakini pia kitu kingine ambacho kimechangia kwenye ukuaji huu mkubwa wa market turnover ni increased activities kwenye pre-arranged trade au zile block trade. Kwa hiyo block trade ni zile trade ambazo zinafanyika between two investors ambapo wanakuwa na bei ya makubaliano na hisa ambazo wanatakiwa kuweza thamani ya hisa ambazo wanatakiwa kuweza kuzinunua kwenye block trade according to rules ambazo zilitolewa mpya na Dar es Salaam Stock Exchange. Previously ilikuwa ni kuanzia shares ambazo ziko na thamani ya milioni 200 na kuendelea, lakini katika hizi sheria mpya ambazo DSE imeweza kuziadjust tunaona kwamba kuanzia mtu mwenye hisa za thamani ya milioni 250 anaweza aka fall kwenye hii category ya pre-arranged trade. Yes. Kwa hiyo pia hii kuongezeka katika activities kwenye hizi pre-arranged block trades pia imeweza kuchangia zaidi kwenye ukuaji wa turnover au kwenye kuongezeka kwenye mauzo. Kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa kuna ongezeko la asilimia 87 katika hizi pre-arranged trade from 130 million shares to shares traded milioni 244.05 katika nusu hii ya mwaka 2025. Kwa hiyo hii ndo among the reasons ambayo imeweza kupelekea general turnover au mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam kwa nusu ya kwanza ya 2025 kuweza kuongezeka ukicompare na 2024. Okay, kwa hiyo moving forward kuna hii table sasa ambayo inaonyesha hizo different activities. Tukiangalia volume traded, hii ni idadi ya hisa ambazo zilikuwa traded kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona kuna activities au kuna volume traded ambazo zilikuwa zaidi ya milioni 240, ambapo ni 244 million volume of traded shares ka just the first half ya 2025. Lakini pia kama nilivyoelezea hapo awali kwamba kulikuwa kuna ongezeko kubwa la turnover kwa zaidi ya asilimia 200. Kwa hiyo tunaona kulikuwa kuna turnover ambayo imeweza kufikia thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 327. And then kuna number of deals, ambapo tukisema number of deals ni ile muuzaji mmoja trade yake inapofanyika na mnunuaji mmoja, hiyo ni deal moja. Kwa hiyo amount of transaction tunaweza pia tukaziita transaction. Kwa hiyo transaction ambazo ziliweza kupita katika hii half ya kwanza ya 2025 ni 116,995, ambapo pia it is a satisfactory number, lakini pia kingine ni market capitalization. Kwa hiyo ukisema market capitalization unamaanisha hapa tumeongelea market capitalization ya soko. Kwa hiyo hii ni thamani ya soko kwa ujumla. Sasa market capitalization ya soko inakuwa calculated kwa kujumlisha market capitalization za makampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na unaposema market capitalization ya kampuni unamaanisha kwamba ni thamani ya hiyo kampuni kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, na hii inatokana na bei ya hisa katika kampuni husika na mara number of outstanding shares ambazo zipo sokoni. Kwa hiyo let's say labda CRDB ana almost 2.6 billion shares ambazo zipo na bei yake ni 1,000. Kwa hiyo ukitumia market price na hizo shares ambazo zipo sokoni ndipo unaweza ukapata market capitalization ya kampuni ya CRDB. Sasa hiyo inafanyika kwa kila kampuni ili kuweza kujua thamani ya kila kampuni kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ukijumlisha sasa hizo ndo unapata thamani ya soko kwa ujumla, ambapo tunaona market capitalization ni 20 ni 20,000 billion, which is the same as 20.87 trillion. Kwa hiyo hiyo ndo market capitalization kwenye soko letu, lakini kipengele kingine ni all share index. Kwa hiyo tunapoongelea index tunaongelea
Yeah, tunapoongelea index tunaongelea hii ni tracking mechanism kwamba let's say kuna shares labda banking sector kwenye market yetu, so index yenyewe inatumia ku track performance ya every banking stock ambayo ipo ndani ya soko letu. So tunavyoongelea upande wa DSE au tunavyoongelea upande wa Tanzania All Share, kwenye DSE tunaongelea all shares ambazo zipo kwenye soko letu la hisa kwamba hiyo ndio ilikuwa performance yake mpaka kufikia Julai 15. Lakini tunavyoongelea Tanzania Share Index, hii ina track performance ya only Tanzanian stocks ambazo ziko ndani ya soko letu la hisa la Dar es Salaam. So index ni mechanism to track performance ya a certain group of companies ambazo zinapatikana kwenye soko la hisa husika. So All Share Index na Tanzania Share Index, hizi ndo main index kwenye soko letu, na hizi ndo ambazo zinatumika ku track performance ya different types. Kama unataka ku track performance ya cross listed, basi ni vizuri kuangalia All Share Index, lakini kama unataka ku track specifically Tanzania Share Indexes, basi utakuwa una track the Tanzania Share Index.
Yeah, okay. Asante sana Korigo kwa huo mchango. Kwa hiyo basically unapokuwa all share index au index yoyote inapokuwa inaongezeka inamaanisha pia kuna ongezeko la thamani kwenye kampuni kwenye hiyo specific soko. Kwa hiyo kama kuna increase in all share index kwenye inamaanisha makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye Dar es Salaam Stock Exchange yameweza kuongezeka thamani, lakini kukiwa kuna fall ya share index inamaanisha pia kulikuwa kuna drop in value of specific shares, especially the big companies kwenye soko husika, I mean kwenye soko husika. Kwa hiyo hapo Korigo ameelezea kabisa vizuri kwamba All Share Index inaonyesha ina track Makampuni yote kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, lakini tunajua kwamba soko letu pia lina makampuni ambayo yamekuwa cross listed, ambapo yamekuwa cross listed from I mean Nairobi Stock Exchange. Kwa hiyo ukiongelea sasa Tanzania Share Index peke yake unakuwa una exclude makampuni ambayo yamekuwa cross listed na unabakia tu na yale makampuni ambayo yako listed kutokea Tanzania, yani ni local companies. So tunakuja kwenye kipengele kingine ambacho ni turnover leaders. Kwa hiyo niliwaelezea hapo awali kwamba turnover ni idadi ya mauzo. Kwa hiyo kuna kampuni ambazo sasa zinakuwa zinaongoza kwenye mauzo. Kwa hiyo kwenye table hii tumesema kwamba mauzo yaliweza kuongezeka mpaka bilioni 327. Sasa kwenye mauzo haya kuna kampuni ambazo zinakuwa zinaonyesha kuchangia zaidi kwenye mauzo, kwa sababu kampuni zote haziwezi kufanana kwenye upande wa mauzo. Kuna zingine ambazo zinakuwa highly demanded, kwa hiyo zinachangia zaidi kwenye mauzo, lakini kuna kampuni pia ambazo zinakuwa labda hazina mchango mkubwa kwenye mauzo. Kwa hiyo tunaona kwamba CRDB ndo alikuwa the biggest turnover leader akichangia over 133 billion kwenye mauzo ambayo yalipita kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona CRDB ni counter ambayo most of the time inakuwa iko traded almost kila siku, CRDB shares zinakuwa ziko traded. Kwa hiyo of course ukija sasa kuangalia kwenye contribution ya market turnover lazima ata stand out kwa sababu ukiangalia pia ni counter ambayo inakuwa traded most of the times. Na labda Korigwa anaweza akatuambia among the reasons ambazo zinafanya appetite ya wawekezaji kuweza kuwekeza zaidi kwenye hii counter mpaka kupelekea yenyewe kuwa turnover leader.
Haya, CRDB kwanza tukiangalia kwenye counters ambazo zilikuwa zinaongoza kwenye pre-arranged trade, CRDB alikuwa one amongst, alikuwa na many pre-arranged trades ambazo trade, lakini pia tukiona tulivyofikia Julai kwamba kulikuwa kuna anticipation ya watu kuweza kujua kwamba what happened in the second quarter ya CRDB. So anticipation hiyo ili drive demand kubwa kwenye markets, kitu ambacho kilifanya kwamba CRDB iwe traded almost every day na hata price yake tukiangalia kwamba iliweza kuchange from 670 mwanzoni mwa mwaka mpaka 1000 kufikia tarehe 15 Julai. So hiki kitu kiliweza kuwa kitu cha anticipation what happened during the second quarter of CRDB financial performance in 2025 kiliweza kudrive demand kubwa kwenye market na tukaona kwamba kulikuwa kuna increase ya activity kwenye counter ya CRDB.
Okay, thank you for that input, Korigwa. Kwa hiyo tukiangalia kampuni zingine ambapo pia zilikuwa na mchango mkubwa kwenye turnover au kwenye mauzo, tunaona kampuni kama TBL ambayo ilikuwa na mchango wa 77 billion, more than 77 billion. Then tuna kampuni ya Tanzania Cigarette Company ambayo ilikuwa na mchango wa over 66 billion. Tuna kampuni ya NMB ambayo ilikuwa na mchango wa 20, over 23 billion na Voda ambayo ilikuwa na mchango wa 7.104 billion. Kwa hiyo hizi ndo kampuni ambazo ziliweza ku stand out. Of course bado kuna kampuni zingine ambazo zimekuwa zikicontribute, lakini hapa tumeweza kuona the top five companies na michango ambayo iliweza kuwa nayo kwenye mauzo haya. Kwa hiyo kuna kaunta zingine ambazo pia bado zinakuwa traded. It's not like this ni counter pekee ambazo zinakuwa traded kwenye soko letu, lakini hizi ndo zime stand out kuongoza kwenye idadi ya mauzo. Then moving forward, kuna top gainers. Sasa tunapokuwa tunaongelea top gainers, tunaongelea makampuni ambayo yameongezeka thamani zaidi kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ukiona neno top gainers inamaanisha kampuni ambazo zilikuwa zina ukuaji wa thamani kwenye soko la hisa, specifically kwenye bei zake. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo yanaonyesha ukuaji kwenye bei ya hisa kutokea period moja kwenda period nyingine. Kwa hiyo hizi ndo top gainers. Kwa hiyo kwenye list yetu kwa first half ya 2025 tunaona Mkombozi Commercial Bank ndo ameweza kuongoza zaidi, na hii mostly pia it's attributed na the fact kwamba ameweza kutoa gawio, ameweza kutangaza gawio kwa mwaka wa fedha mwaka jana, ambapo gawio hili lilitangazwa mwaka huu. Kwa hiyo tunaona hiyo corporate action imeweza Kuchangia zaidi ukuaji wa thamani kwenye kaunta hii. Kwa hiyo tunaona kwamba Mkombozi Commercial Bank mwaka ulipokuwa umeanza price yake ilikuwa 540, lakini mpaka kufikia Julai tarehe 15 Julai, which previously nili address kwamba ripoti yetu ni mpaka tarehe 15 Julai, tunaona kwamba kuna ukuaji wa 140.74%. Kwa hiyo imekuwa kutoka 540 mpaka 1,300 kwa hisa moja. Lakini tuna kampuni ya Nico ambayo pia this is not the first time ambapo wanakuwa among the top gainers kwenye soko letu. Kwa hiyo tunaona pia Nico imeweza kuongezeka kutoka 640 mpaka 1,250, ambayo hii ni sawa na ongezeko la asilimia 95.31. Kwa hiyo kuna kampuni kama TPCC ambayo pia imeweza kuongezeka kwa asilimia 73.61. And then kuna kampuni ya Afriprise ambayo inajihusisha na masuala ya investment, it's an investment company ambayo imeweza kuongezeka kutokea 215 mpaka 350, ambayo hii ni sawa na ongezeko la asilimia 62.79. Kwa hiyo kuna NBP ambaye ameongezeka kwa asilimia 59.68. Kuna CRDB ambaye ameongezeka kwa asilimia 49, almost asilimia 50 just kwa half year, na tuna kampuni ya NMB pia ambaye ameongezeka kwa asilimia 35.33. Kwa hiyo hizi ndo kaunta ambazo zimeweza kuongezeka thamani zaidi.
Swahili.
Kwa hiyo tunaona kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa ameweza kuongezeka, I mean ameweza labda kununua shares za CRDB just in the beginning of the year, angeweza kuexperience ukuaji wa 140.74% just in the course of just 6 months. Kwa hiyo hizi ndo kampuni ambazo zimeweza kuongezeka thamani kama tunavyoweza kuziona. Kwa hiyo moving forward, nitamkaribisha my colleague Korigo kuweza kutupitisha pia kwenye kampuni ambazo ukiongelea soko la hisa kwenye positive side pia kuna makampuni ambayo yameweza kuexperience kushuka kwa thamani. Kwa hiyo Korigo atatupitisha kwenye kampuni hizo na pia atatupitisha kwenye activities kwenye cross listed companies na tutaona kile ambacho pia amekiandaa kwa upande wake. Kwa hiyo karibu Korigo.
Thank you, Anna, for that brief introduction na kutupitisha kwenye top gainers ambao tumetoka kuwaona, lakini kama alivyosema Anna kwamba always kwamba kama kuna top gainers lazima kutakuwa kuna top losers, na kwenye first half ya 2025 tumeweza kuona kwamba kuna some counters ambazo zimeweza kushuka thamani yake, specifically counters nyingi ambazo hazikuwaga traded kwa muda mrefu. Tumeweza kuona kwamba kulikuwa kuna movement, lakini unfortunately kulikuwa ni negative movement kwa upande wao. Hii ni kutokana kwamba kulikuwa kuna supply nyingi ambayo ilikuwa inashindwa kuwa moved mpaka pale DSE walivyoamua kuintervene na kubadilisha sheria zao, kama tulivyokuja kuona kwamba kulikuwa kuna mabadiliko ya sheria ambayo yalitake effect tarehe 2 ya June, ambayo mengi ilikuwa kuhusiana na price movement, ambayo kulikuwa kuna ile ambayo inazungumzia kwamba closing price ilikuwa inaanza kuwa calculated by volume weighted, ambayo yenyewe ilikuwa kuanzia 100 shares. So kitu kama hicho kiliweza kuonekana, iliweza kutake effect kuanzia tarehe 2 June, na tumeweza kuona kuna counters baadhi ambazo prices zake zilikuwa affected kutokana na hizo changes. So counter ya kwanza ilikuwa ni Vodacom ambayo yenyewe ilikuwa price yake kipindi inaanza mwaka ilikuwa 770, lakini baada ya hizo ya effect ku take place tarehe 2 June tukaanza kuona ikaanza ku take a slow decline mpaka kufikia tarehe 15 Julai kulikuwa kuna decrease ya 31.17% mpaka price yake kufika 530. Lakini pia counter kama MCB nayo iliweza kuchange price yake kutoka 310 mpaka 230 katika kipindi hicho cha nusu kwanza ya mwaka. Lakini Precision Air nayo iliweza kutake hit kwenye price yake ambayo ilidrop kwa asilimia 23 mpaka 305. TBL na TCC ni among counters ambazo nazo zilikuwa zina a lot of supply in the market, lakini kulikuwa inashindwa ku change price kutokana na pricing mechanism ambazo ziliweka kipindi hicho, lakini baada ya DSE kuchange hizo price mechanism, closing price mechanism, tukaanza kuona kwamba price zake zikaanza ku slowly decline. Specifically TBL iliweza ku decline kwa asilimia 11 na TCC iliweza ku decline kwa asilimia 5 kwa kipindi hicho cha nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Lakini highlights hizi ni just to show you what happened. Hii ni tuseme ni kama summary ya vyote ambavyo vimeweza kutokea kwenye nusu ya kwanza ya mwaka. Tumeweza kuona kwamba trade volume ukicompare na 2024 zimeweza kuincrease kwa asilimia 87. Hii ni juu kwa increase ya pre-arranged deals ambazo alikuwa anazungumzia Anastasia, lakini pia labda kwa kuongezea tu kwamba labda kuna counters kama Mkombozi Bank ambazo kwa mwaka huu tumeweza kuona ilikuwa na activity kubwa sana, kwa price yake iliweza kupanda kutoka 540 mpaka 1,300 mpaka tarehe 15 Julai. Ni counters kama hizo ambazo zilikuwa traded zimeweza kuongeza volume zake kwenye trade volume za nusu ya kwanza ya 2025. Lakini market turnover nayo imeweza kuincrease by 204%, kitu ambacho ni kizuri kwenye soko. Total number of deals ambazo ziliweza ku increase ziliweza ku increase kwa asilimia 331. Market cap, mtaji wa soko uliweza kuincrease compare na nusu ya kwanza ya 2024 kwa asilimia 23. Domestic market cap, hii tunazungumzia kwa makampuni tu ya Kitanzania, ziliweza kuincrease, na maana kwa makampuni ambayo ni ya Kitanzania ambayo yako listed mitaji yao iliweza kuincrease kwa asilimia 15 kwa nusu ya kwanza ya mwaka 2025 compare na nusu ya kwanza ya mwaka 2024. Kama tulivyosema index nazo ziliweza kuincrease, specifically All Share Index iliweza kuincrease by 20%, lakini Tanzania Share Index nayo iliweza kuincrease by 15% kutoka kwa nusu hii ya mwaka. Industrial Allied Index, tulisema hizi index huwa zina track a specific group of companies. Sasa Industrial and Allied Index hii ni ambayo ina track manufacturing industries kwenye soko letu. Sasa tumeweza kuona yenyewe ime decrease. Hii sababu kubwa sana yenyewe ku decrease ni kwa sababu ya TCC na TBL ambazo zenyewe zina carry a lot of weight kwenye hizi index. Tumeweza kuona kwamba kwenye hii nusu ya kwanza mwaka zimeweza ku decrease. Sasa hizi kaunta mbili ambazo ndo kaunta kubwa kwenye market yetu, TBL na TCC, prices zao zilipoanza kudrop kwa iliweza kufanya hata index nzima iweze kudrop kwa asilimia 0.8% kwa nusu ya kwanza mwaka compared na nusu ya kwanza mwaka 2024. Sasa bank finance and investment ambayo hii ni index ambayo ina track makampuni ambayo yanajihusisha na kazi ya kibenki, finance na investment. Hapa tunazungumzia CRDB, tunazungumzia NICOL, MKCB, NMB. Yenyewe iliweza kuincrease na sababu kubwa yenyewe kuincrease ni kwa sababu ukiangalia kwa upande hata kwa wa NMB imeweza kuincrease by 35%, CRDB imeweza kuincrease by 49%, MKCB ambayo ilikuwa ni outstanding kwa nusu ya kwanza huu imeweza kuincrease by 140%, NICOL nayo imeweza kuincrease by 94%. So hizi zote zimeweza kuchangia kwamba bank finance and investment index yenyewe iweze kupanda significantly kwa asilimia 56. Commercial Service Index ambayo yenyewe ina track commercial service companies ambazo ziko Tanzania. Hapa tunazungumzia Precision Air, tunazungumzia Swissport, tunazungumzia any service giving company kwenye market yetu. Sasa yenyewe iliweza kudrop by 28% kwa sababu Precision Air tumeweza kuona kwamba yenyewe imeweza kudecrease. Vodacom ambayo ni telecom company imeweza kudecrease. So hizo kaunta mbili zimeweza kufanya kwamba commercial service sector iweze kupungua kwa asilimia 28. So tukiwa tunazungumzia index, just keep in mind this is just a mechanism to track a specific group of companies au specific targeted industry kwenye market ili uweze kujua hiyo industry inafanyaje kwenye market. Tukienda kwenye upande wa cross listed kama alivyozungumzia Anna, kwenye market yetu tumekuwa kuna almost six cross listed counters kwenye market yetu na zenyewe ziliweza kufanya vizuri kwenye nusu ya kwanza ya mwaka. Tunaangalia company kama ya East African Breweries iliweza kuincrease by 27%. Jubilee Holdings iliweza kuincrease by 42% kwa nusu kwanza mwaka. KCB Bank au KCB Group iliweza kuincrease by 28%.
National Multimedia Group nayo iliweza kuincrease by 16% na Kenya Airways nayo iliweza kuincrease. So hizi ni stocks ambazo ziko cross listed, yani kwamba ziko listed in more than one stock exchange. Nyingi ziko listed kwenye New York Stock Exchange, nyingine ziko listed kwenye stock exchange nyingine, lakini pia ziko listed kwenye stock exchange ya Tanzania. So zenyewe zina fall in kwenye cross listed kwa sababu zenyewe hazi originate kwenye market yetu, zina originate kwenye market nyingine. Ya, kama ukiangalia Jubilee Holdings, KCB na East Africa Breweries, hizi ni ambazo zina originate Kenya, so zenyewe zimekuwa cross listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Hii ni graphical presentation ya tulichokuwa tunaongelea kuhusu Tanzania Share Index na Dar es Salaam Stock Exchange Index. Zenyewe zinaweza kutrack kuanzia mwanzo wa mwaka, tumeweza kuona kwamba zilikuwa zina performuje kama tulivyoona nyuma. This is the visual representation jinsi gani zilikuwa zina kuanzia 2nd January mpaka 15th July 2025. So yeah, tunapozungumzia kwenye stock exchange lazima tuzungumzie na corporate action ambazo zimeweza ku take place kwa sababu hizi ndio drivers kubwa sana ya price movement kwenye soko letu au kwenye soko la masoko ya mitaji. So kulikuwa kuna corporate action kadhaa, nyingi nyingi ikiwa ni dividend declarations. Tumeweza kuona CRDB wameweza kudeclare 65 shillings dividend, kitu ambacho kiliwavutia wawekezaji wa kwenye kaunta ya CRDB wakafanya wa drive up demand, kitu ambacho kili drive up pia na price yake. Twiga Cement au Tanzania Portland Cement Company iliweza kutangaza gawio la shilingi 600 ambayo na yenyewe iliweza ku drive up performance ya price yake kwenye market. NMB waliweza kutangaza gawio la shilingi 428 Tanzania shillings na iliweza ku drive demand kwenye kaunta yake. DSE waliweza kutangaza dividend ya shilingi 125 kwenye gawio lake la profit ambayo imepata mwaka jana 2024. TCC final and paid up dividend ilikuwa accumulated ilikuwa ni shilingi 450 kwa sababu walitoa interim dividend mwaka jana Oktoba ya shilingi 300, lakini wakaja kutoa final dividend ya nyingine mwezi huu ambayo ilikuwa shilingi 550, ambao jumla yake au total ya dividend ambayo ilikuwa paid up 2024 ikawa mpaka 850. TBL iliweza kutoa gawio la shilingi 818 kama part ya profit yake iliyopata 2024. Swissport nao walitangaza dividend ya shilingi 70.72 kwa kutokana na faida aliyopata 2024. MKCB ambao ilikuwa ni dividend yao kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu tokea 2017 waliweza kutangaza dividend ya shilingi 92.4, kitu ambacho tuliweza kuona kwamba ili reflect positively kwenye price ya MKCB kwa ku grow kwa 104%. So that was all that we had for you. Kwa tulikuwa tunazungumzia performance ya equity market kwenye half ya kwanza ya 2025 na iko ambacho kiliweza kujiri. Tuweze kukaribisha maswali, maoni au kama kuna nyongeza yoyote kutoka kwenye public. Karibuni.
Habari.
Karibu kabisa.
Okay, asante. Mimi nina swali kwenye market capitalization ya soko. Nilikuwa naomba urudie kidogo, sijaelewa vizuri. Nadhani alielezea Anastasia kwenye market capitalization ya soko ambayo ni bilioni 20 na 870. Sasa sijaelewa vizuri hapo. Asante.
Okay, asante kwa swali. Market capitalization ya soko ni thamani ya soko au ni kama mtaji wa soko zima.
Sasa nikaelezea kwamba market capitalization ya soko inakuwa derived kutokea kwenye market capitalization ya each company au kila kampuni ambayo inakuwa imeorodheshwa kwenye soko hilo husika. So soko letu lina makampuni over 25 companies ambazo ziko listed kwenye our stock exchange. Kwa hiyo market capitalization ya kila kampuni inapokuwa ni kama sasa thamani ya hiyo kampuni au capital ya hiyo au mtaji wa hiyo kampuni kwenye soko. Sasa unapokuwa una calculate au unapokuwa unatafuta hiyo market cap ya kampuni husika, unachukua price au market price ya kampuni husika mara the number of shares ambazo ziko outstanding au idadi ya hisa ambazo kampuni hiyo inayo. Kwa hiyo nikatoa mfano wa CRDB, nikasema CRDB ana like 2.611 billion shares kwenye soko. Kwa hiyo utachukua hiyo number of shares ambazo ziko sokoni mara market price kwa siku hiyo. Kwa hiyo market capitalization ya kampuni ina change from time to time kwa sababu ni thamani ya hiyo kampuni depending on price ya hiyo kampuni husika. Kwa hiyo let's say CRDB kipindi ipo 650, market capitalization obviously ilikuwa ndogo compared to sasa hivi ambapo price yake ipo 1,000. Kwa hiyo market cap inakuwa ikiongezeka, inaonyesha thamani ya hilo soko inakuwa pia inaongezeka. Kwa hiyo let's say kwa hiyo kwenye kucalculate sasa market capitalization ya soko utachukua market capitalization ya kila kampuni. Kwa hiyo utachukua market price ya CRDB mara number of outstanding shares ambazo ni hizo 2 point, more than 2.6 billion, and then utachukua labda NMB ambaye shares zake sokoni ni bilioni 500, kwa hiyo I mean milioni 500, milioni 500, sorry, ambapo times price yake au market price yake kwa siku husika. Sasa hizo ndo market capitalization ya specific company au specific counter. Sasa kupata ile market capitalization ya soko lote inamaanisha hizo market capitalization za each counter zitajumlishwa and then utapata the total market capitalization. Kwa hiyo ni more of thamani ya soko in regard to thamani ya kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye hilo soko. So I hope labda hapo nitakuwa nimejaribu kuelezea unless kama kuna kitu bado utakuwa hakipo very clear.
Asante, nimekuelewa kwa definition yake, ila sasa naona hii value kama ni ndogo sana. Sasa sijajua kwamba hii figure ni ya kama tarehe ngapi, kwa sababu kwa mfano labda tukichukua tu
Hiyo hiyo figure unayoiona hapo, labda tu ni elaborate and then tuone kama bado we're on the same page, ni 20,870 billion.
tukichukua tu thamani
So hiyo is equivalent to 20.87 trillion.
Aha, okay, sawa, nimekuelewa.
Yeah. Ehe, sasa hapa yes, yeah.
Okay, okay, nimekuelewa, yes. Eh, okay, nimeelewa, sawa. Confusion imeondoka, nimeshakuelewa. Asante.
Yeah, kwa hiyo ni tumedenominate as billion, lakini tungeweka in form of trillion I think ingekuwa more well understood. Kwa hiyo hiyo ni 20.87 trillion.
Yeah, sawa. Asante, nimeelewa. Asante sana.
Okay, karibu.
Haya.
Mwingine mwenye swali tunawakaribisha.
Hello?
Karibu,
Hello?
karibu, karibu.
Ya, nilikuwa naomba kuuliza swali. Ya, naona leo mlikuwa mnaelezea kuhusiana na hiyo kaunta ya CRDB. Je, yenyewe kwa projections zenu au kwa upande wenu mna expect kwamba CRDB itaendelea ku rise au itaendelea kupanda au itafika mahali itashuka chini kidogo?
Kwa upande wa CRDB tumeona mpaka sasa hivi imeweza kufanya vizuri, na nakumbuka nilisema kwamba one of the reasons kwamba CRDB imepanda ni anticipation ya second quarter results ambazo iko juu kutoka this July. Sasa mpaka results zitapotoka za second quarter July ambazo zinaweza kutoka I think by the end of July Kwa tayari tulishapata second quarter. After viewing the performance ya CRDB, which most tuna expect inaweza ikawa ni nzuri kulinganisha na second quarter 2024, inaweza ika increase more demand kwenye market, na siku zote tunajua kwamba when demand increases, basi hata price ya ile counter au ya hiyo specific product inaweza kuincrease. So the projection is kwamba after the release of the second quarter results, if the results zikiweza kuwa zina reflect vizuri kwa upande wa CRDB, basi demand na confidence ya uwekezaji kwenye upande wa CRDB utaongezeka. Na sasa hivi tunaona kwamba kidogo slightly activities zimepungua, lakini sio kwa kiasi hicho, lakini yote ni kwa sababu tunasubiria second quarter results za CRDB, ambapo if they reflect positive outlook on their counter, basi inaweza ika increase price ya CRDB from where it is right now. Karibuni kwa maswali.
Halo, habari.
Karibu.
Asante, nilikuwa nauliza swali kwa hayo makampuni ambayo yako cross listed, kwa mfano ya makampuni ya Kenya, ni lazima mtu mpaka awe na akaunti ya kule Nairobi Securities Exchange au anaweza akafanyaje ili kuzinunua share za hizo cross listed, au ni Dar es Salaam Stock Exchange tu inatosha?
Yes, thank you Ali kwa swali. Kwa counters ambazo ziko cross listed zenyewe ni mpaka uwe na account kwenye specific stock exchange, na kwa mujibu wa sheria wa CMSA kwamba tunaruhusiwa kuinvest kwenye stock exchange zote ambazo zipo kwenye East Africa Community pamoja na SADC. So kwa mwekezaji ambaye angependa kuinvest kwenye masoko hayo atatutafuta kama namba zetu zinavyoonekana, na sisi tunaweza kumuunganisha na counterparts wetu ambao wako kwenye specific countries ili aweze kuwa na account kule na pamoja na custodianship, kwa sababu unajua lazima mtu awe na custodial bank kwenye respective country ili aweze kufanya kununua au kuuza share zake kwa kupitia huyo custodian. So anaweza kutafuta ZAN Securities kuweza kuunganisha na custodianship au brokers ambao wanapatikana kwenye Nairobi Stock Exchange, na mtu akaanza safari yake ya uwekezaji akiwa ana invest kwenye makampuni ambayo yako cross listed.
Asante.
Karibuni jamani kwa ajili ya maswali. Karibuni kwa maswali.
Hello?
Yes, karibu.
Alikuwa naomba kuuliza swali nje ya nani ya mada ya leo. Ya tulikuwa tukiangalia tukijaribu kuangalia kwenye DSE tulikuwa tunaona kama kuna changamoto ya zile holdings hazionekani. Sasa sijui kwa wenyewe kwa upande wenu mna taarifa kwamba hiyo changamoto inatatuliwa lini na hizo holdings zinarudi lini?
Asante kwa swali. Labda tu kwa kujibu ni kwamba DSE walitoa tamko kwamba kulikuwa kuna changamoto kidogo wamepata kwenye upande wa MTP wa holdings zilikuwa zinashindwa kuonekana kwa specific investor, na walisema kwamba tayari watu wanashughulikia hilo tatizo, lakini pia hawakutoa timeline kwamba lini tatizo hilo litakuwa limetatuliwa, na tunaendelea kusubiria taarifa rasmi kutoka kwa DSE kwa sababu ya wao ndo wana mandate ya kutoa taarifa kuhusiana na application ya MTP. Lakini labda tu kwa upande wa holding zako bado ziko pale pale na ziko vile vile. Kama mtu yoyote angependa kuangalia holding zake, basi aweze kututafuta ZAN Securities, tutampatia holding zake statement aweza kuziona.
Lakini kwa upande wa MTP tunaendelea kusubiria tamko rasmi kutoka kwa mamlaka ambayo ni DSE, watatoa tamko kwa lini tatizo hili litakuwa limetatuliwa. Yeah.
Asante, nilikuwa naomba niulize na swali jingine.
Karibu.
Hello? Ya, kwa hizi changamoto zilizotokea kwa nani kwenye DSE, kwa sasa hivi wawekezaji wanaweza bado kuendelea kununua hisa?
Asante kwa swali. Kwa hiyo changamoto ambayo tunai experience ni kwenye wawekezaji kuweza kuona holdings zao au balance zao, na kama Korigo alivyo elaborate vizuri kabisa kwamba holdings zako bado zipo. Kwa hiyo application bado iko functional, bado unaweza ukaweka oda za kununua au ukaweka oda za kuuza, na kama utakuwa unataka kupata pia statement au kuona au concern yoyote ambayo utakuwa nayo kwenye app, unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba ambazo tumezi outline hapo kwenye screen, lakini application bado iko functional na bado wawekezaji wananunua hisa, bado wawekezaji wanauza hisa kama kawaida. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tu ipo na good enough ni kwamba DSE wameweza kuiaddress kwa wawekezaji wote. Kwa hiyo tunategemea kwamba in due time itakuwa tayari imekuwa sorted, lakini unaweza ukaproceed na uwekezaji wako kama kawaida.
Karibuni kwa maswali.
Okay, kama kutakuwa hamna la ziada kwa upande wenu, sisi kwa leo tumefikia mwisho wa presentation yetu. Tunazidi kuwahamasisha kuendelea kuwekeza kwa kupitia ZAN Securities, either kwenye shares au kwenye bonds au kwenye mfuko wetu wa uwekezaji wa pamoja wa Timiza Fund. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kujiunga nasi kwa wiki hii na tunawakaribisha wiki ijayo ambapo pia tutakuwa tuna mada nyingine. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawashukuru. Weekend njema.
Yes, kwenye swala la kuwakaribisha kuwekeza na ZAN Securities, tupende kumbuka kwamba BOT walitoa kalenda yao mpya nusu mwaka wa kwanza 2025 2026, na ambapo tunategemea mwezi wa nane kutakuwa kuna auctioning ya hizi long term bonds za 2025. So tunawakaribisha kwa wale ambao hawajafungua account waje kufungua account tukiwa tunajiandaa na investment ya mwezi wa nane, lakini kwa wale ambao tayari wana account na wangependa kujua ni tarehe gani specifically, please tunaomba tutafute kwa namba zetu ambazo zinaonekana hapo, tunaweza kushare kalenda hiyo na pia kutoa ushauri ya jinsi gani ya kuwekeza hela zako kwenye hizo bonds ambazo zinakuja. So karibuni sana ZAN Securities, tuwekeze pamoja na kufikia malengo yetu ya kifedha.
Asanteni sana jamani.